Wapenzi, habari, mambo vipi? Natumai mko poa na mimi pia niko poa kabisa. Karibu katika chaneli yako nzuri ya tiba. Na kama ni mgeni, basi hakikisha umesubscribe sehemu iliyoandikwa subscribe. Lakini pia kama utapenda masomo yangu, usisite kulike sehemu ya dole gumba kama hivi, sehemu iliyokuwa na dole gumba hivi hakikisha umegusa sehemu hiyo. Lakini pia kuna sehemu pameandikwa comment, hakikisha unaandika chochote kile. Toa maoni, ushauri, lakini pia kama una swali lolote andika, nitakujibu. Na pia nitoe samahani kwa wale ambao mmekuwa mmesubiri video zangu wiki sasa bila kutoa video yoyote mpya. Hii ni kwa sababu nilikuwa katika kazi maalumu, katika tiba mbalimbali za tiba asilia. Lakini pia kuna wale ambao nilikuwa nawatafutia dawa zao walizoagiza mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali na nje ya nchi. La pia nimekuwa busy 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 sana. Kwa hivyo kama utakuwa ulikuwa unasubiri video yangu ya mafunzo kwa hamu sana, nikukaribishe tena katika mafunzo yangu. Na sasa hivi nitatoa video nyingi nzuri kwa wingi kuhusiana na tiba asilia. Na leo nipo na video nzuri ambayo inahusiana na mkaa. Kama unavyoona hapa, huu ni mkaa. Na mkaa huu una matumizi mengine mbalimbali ikiwemo kupikia. Lakini tukiachana na matumizi ya kupikia, nataka nikufundishe jinsi gani unavyoweza kutumia mkaa katika tiba asilia ikiwemo matatizo mbalimbali ya kujikinga, lakini pia katika maradhi na kadhalika. Nikianza na tiba ambayo unaweza kutumia kwa kutumia mkaa, nadhani wengi mmezoea kuona mkaa ni kwa ajili ya kupikia tu. Si kwa ajili ya kupikia tu, mkaa una matumizi mengi mbalimbali. Nikianza na matumizi ya kwanza, mkaa unatumika sana kukinga kwa mtoto ambaye anaweweseka usingizini, analia bila sababu akiwa mchanga kabisa. Watoto wanaolia kwa bila sababu huanzia mwezi wa kwanza mpaka miezi 6 na kadhalika. Pia kwa wale ambao ni watoto wakubwa wakubwa kidogo huwa na tabia ya kuweweseka usingizini, lakini pia kushtuka shtuka mara kwa mara akiwa usingizini. Sasa unaweza ukawatibia tatizo hilo kwa kutumia mkaa. Namna ya kufanya, utachukua kipande kidogo cha mkaa kama hiki hapa. Mkiona kipande changu hichi kidogo cha mkaa, unaweza pia ukakikata, lakini ukapata kipande kidogo cha mkaa ama ukatumia kama hiki. Alafu utatafuta kitambaa cheusi, yani katafute nguo yoyote ile ambayo itumii, ama kama unaweza ukanunua kitambaa cheusi ukikate vizuri, alafu utakuja kufungia kipande chako cha mkaa hicho kidogo kimeshatoweka, sikioni tena. Kwa hiyo utakifunga pale katika kitambaa chako, alafu utamfunga katika mkono wake wa kushoto. Hii utakuwa unamfunga usiku kila anapolala, na kama mchana pia ana tabia kushtuka shtuka, utamfunga mchana. Utakuja kuona hali hiyo imetoweka. Unatakiwa kumfunga hivyo kwa siku 7 mfululizo bila kuacha hata siku moja. Baada ya kufanya hivyo, kuanzia siku ya 7 ya 8 kuendelea, utatakiwa kumwacha bila kumfunga ili kuweza kuona hiyo hali kama inajirudia, lakini haiwezi kujirudia kwa mtoto ambaye anaweweseka usingizini, analia usiku sana bila sababu. Mfunge kitambaa cheusi ambacho kina mkaa ndani yake, hawezi kuweweseka. Lakini pia kwa mtu mzima yule ambaye anakuwa hapati usingizi, anashangaa macho usiku kucha, anakuwa na mawazo, anakuwa na hofu, wasiwasi. Kwa hiyo utatumia kitambaa cheusi, utafunga mkaa wako, alafu kwa mtu mzima utaweka chini ya mto wako. Kwa hiyo utahakikisha kabisa hicho kitambaa chako unakiweka chini ya mto na unakuwa unakilalia kila siku. Utaona unapata usingizi na hali hiyo pia itatoweka kabisa. Lakini jambo lingine kwa yule ambaye unapotelewa na hela zako bila sababu, unakuta umeweka pesa halafu inapotea ama inapungua. Kwa lugha nyingine niseme kwa wale chuma ulete, pia unaweza ukachukua kipande kidogo cha mkaa halafu ukawa unaweka katika pochi yako, katika waleti yako kwa yule mwanaume, ama katika mfuko wako wa suruali, ukaweka mkaa kidogo alafu ukaweka pesa zako. Pia kuna wale ambao mnakwenda katika kununua vitu mbalimbali, unakuta umenunua vitu vichache, lakini ukija kuangalia umetumia pesa nyingi bila kujua kwamba umefanya kitu gani. Kwa hiyo pia utachukua kipande cha mkaa utakuwa unaweka katika mfuko wako, wallet yako ama pochi yako. Lakini pia mkaa huu huu unaweza ukautumia kwa ajili ya kujiwekea kinga. Unapokuwa unahisi kwamba mtu atakutilia husda sehemu unayokwenda, Katika sherehe, misiba, watu sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, unaweza ukatumia kipande kidogo cha mkaa na ukakiweka katika nguo yako. Kwa wewe mwanamke unaweza ukaweka katika maziwa yako, ukachukua kipande kidogo sana cha mkaa, sio lazima kikaa kikubwa. Yaani hata kama kikaa kidogo kama hivi hivi, lakini ukakiweka katika nguo yako pale, kinakinga sana jicho baya. Yaani mtu anapotaka kufanyia kitu kibaya, basi anakuwa amepata usahulifu fulani, ama anakuwa anakupuuzia usahulifu huo. Lakini pia jambo lingine, kwa wewe ambaye unasafiri, unaenda sehemu mbalimbali, sehemu ambako ni mbali na unahitaji kuwa na kinga, utachukua mkaa alafu utapaka kidogo katika paji lako la uso. Yaani paka kidogo sana, si lazima mtu aone kama umepaka mkaa. Hata ukiamua kufanya kama ni ishara tu, umepaka katika paji lako la uso, alafu utapaka sehemu ya shingo kwa chini pale ambapo pana shimo fulani. Kama kwa wale ambao mama wajawazito wataelewa hii, ukiwa na ujauzito sehemu hiyo inakuwa inapiga sana mapigo kwa kasi. Kwa hiyo utapaka sehemu hiyo na utapaka kwenye paji la uso, alafu utakihifadhi katika begi yako au katika mwili wako. Hii inakusaidia kukukinga wewe na kitu ambacho ni kibaya na kitu ambacho kimekusudiwa kukupata ukiwa katika hiyo safari, ama kitu ambacho kimekusudiwa kukupata katika uendako. Lakini pia inasaidia pia kukinga, yani kukupa kinga kwa kukukinga na vitu vibaya, kwa kukukinga na mambo ambayo sio mazuri. Lakini jambo lingine unaloweza kutumia kwa kutumia mkaa ni kuunenea mkaa. Nikisema kuunenea mkaa, utachukua kipande cha mkaa kama hiki. Kwa sababu hii ni giza, mkaa una rangi nyeusi na ni rangi ya giza. Utachukua pia na chumvi yako ya mawe ama chumvi ya kawaida. Alafu hapa utaweka mkaa wako na hapa utaweka chumvi yako ya kawaida. Alafu baada ya kufanya hivyo, utasemea mkaa kama ulivyo giza, naondosha giza katika mwili wangu, na chumvi kama ilivyo nyeupe, naupa mng'ao wa nyota yangu kuwa nyeupe na kuwa safi. Kwa yale yote ambayo nitakumbana nayo ya giza, basi akapate kuondoka na mkaa huu, na yale yote ambayo yatakuwa na mwanga yakapate kunijia katika mwili wangu kama ulivyo chumvi hii hapa. Na baada ya hapo utakwenda kuchanganya chumvi pamoja na mkaa na utaoga katika maji yako. Alafu ukishaoga katika maji yako, huo mkaa wakati unatoka utautupa barabarani tu, kama unatoka katika biashara, kama unakwenda katika mambo yako ya kazi, safari, kama unakwenda sehemu yoyote ile ambayo unahitaji mambo yako yawe mazuri. Nikisema mambo yawe mazuri, si lazima uwe na pesa. Mambo kuwa mazuri ni wewe kuwa na kauli nzuri na watu, ni wewe kutokuepukana na vitu vibaya. Kuna mtu mwingine anakutana njiani na vitu ambavyo vinamfedhehesha, anakutana njiani na mtu ambaye anamtukana bila sababu, anakuwa na ugomvi na mtu bila sababu. Kwa hiyo itakufanya wewe kuwa na muonekano, lakini kuepukana kukutana na vitu vibaya njiani. Kwa hivyo utatumia mkaa kwa design kama hiyo ili kuweza kufanya mambo mengine mbalimbali. Na yapo mambo mengine mengi zaidi. Tukija katika upande wa maradhi, unapojisikia kuhara, kama umehara sana, unaweza ukatumia mkaa. Lakini mkaa nao kushauri kutumia si mkaa holela holela tu. Huu ni mkaa ambao umetengenezwa maalum kwa ajili ya mapishi, yani kupikia. Lakini unahitaji mkaa wa dawa, unaweza ukachoma mkaa wako mwenyewe wa mti wa mwembe. Mti wa mwembe hauna sumu. Hii miti ya mikaa hii inaweza kachoma tu, lakini ikawa ni ile miti mibaya, labda miti yenye sumu na kadhalika. Kwa hiyo utaweza ukapata mkaa wa mti wa mwembe ama mti wa mpera. Kama utapata kuni zake alafu ukazichoma pia, ukapata ule masizi ya mti huo wa mwembe ama mpera, ukatwanga vizuri, ukayahifadhi katika kopo. Unaweza ukatumia kama umehara ukanywa, ama unahisi kichefuchefu sana ukakoroga ukanywa. Lakini pia kwa wale ambao ni wamama wajawazito wanaopenda kula mkaa, na washauri mtumie mkaa ambao ni wa mti ambao hauna sumu. Miti mingine inakuwa ni ya sumu, kwa hiyo inakuwa na maradhi katika miili yenu. Kwa hivyo mkaa pia unaweza ukatumia kutibu mapunye kwa wale ambao watoto wana mapunye ama mashilingi kwa lugha nyingine tena. Unakuta vidonda fulani ambavyo vikiota vinakuwa havikauki upesi. Kwa hiyo ukitumia unga wa mkaa kupaka sehemu ile, basi inakauka kabisa. Na kama mtu mwenye vidonda vya tumbo atahitaji kutumia unga wa mkaa, unaweza ukatumia unga wa kifuu kwa kukichoma na kupata mkaa wake, ukasaga vizuri, alafu ukachanganya na asali kidogo, ukawa unakula. Ama usipochanganya na asali, basi unaweza ukachanganya na maziwa freshi, ingawa asali ni nzuri zaidi kuliko maziwa ya freshi, kwa sababu maziwa freshi yanakuwa na asidi. Kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo anaona kwamba maziwa ni mazuri, lakini niseme kwamba maziwa freshi kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo yanakuwa na asidi kubwa sana. Kwa hiyo nakushauri kama unahitaji kupoza vidonda vya tumbo utumie unga wa kifuu, alafu uchanganye na asali vijiko viwili, uwe unakula hata mara mbili kwa siku. Utaona mabadiliko sana katika maradhi hayo. Nadhani mpaka hapo tutakuwa sasa tumeelewana vizuri kuhusiana na mkaa. Na kama utakuwa na swali lolote, usisite kuniandikia, nitakujibu. Usiache kulike sehemu ya Dori Gumba kama hivi. Pia usiache kukomenti, kusema chochote kile ambacho unajisikia. Na nikukaribisha sana katika mafunzo yangu mengine mazuri ya tiba, na bye.